Ndio mtapima. So mtu anawapatia pesa ya kugonganisha vijana wetu, mchukue pesa lakini muache kupiga makofi ya ukora. Tunakubaliana? Unajua mimi ninaona juzi, nilikuwa naona juzi wamepangia huyu Ichung'wah. Hii shida yote Ichung'wah anabeba si yake, ni ya William Ruto. Tusidanganyane. Kwa sababu yeye anasimama imara na yeye anasema ukweli. Hata kuna barabara mingi hapa Ichung'wah ndiye ameweka hapa, hata nyinyi hamna habari, kwa sababu yeye anasimama kidete. Kitu ya muhimu tufanyie watu wetu kazi. Tuombeane Mungu, familia yote ipate chakula kwa nyumba, watoto wetu waende shule, kila mtu akae vizuri. Lakini maneno ya kununuliwa na shilingi, sasa wewe ukinunuliwa unipigie kelele, mtu mkarabati tu kama mimi, mtu jua kali nilikuwa tu manamba, unafikiri mimi nasikia kelele? Si wewe utarudi tu kwako na makelele yako na changaa umenunuliwa. Na ndio unaona mimi naamini wa mama, unajua mama ni watu wazuri sana. Hata siku ya kampeni mimi napanga wa mama pesa mingi kwa sababu mimi najua yao inafika nyumbani. Unajua yetu sisi wanaume tukipewa 1000 lazima tupitie kwa kesa na tabu. Yaani kitambo tufike nyumbani tuko na 200. Lakini wamama ukipatia utapata nyama, utapata sukari, utapata kila kitu iko nyumbani. Ya mwisho, naibu rais, sisi ni watu wenu wa mkono. Sisi ni watu wenu wa mkono na tunawaomba tu nyinyi mpange tu uchumi huko juu na mpange hii maneno mengine huko juu. Hii ingine hapa chini mtutumange tu tufanye hii, tufanye hata tukipiga kelele si hatuna shida. Yeah, hatuna kelele, si ama namna gani? Si kelele ni pato wako imara. Hebu acha naulize swali. Wangapi walipigia serikali kura? Si nyinyi wote? Alafu mtu akuda, nyinyi mnajua kweli kufanya siasa mpaka uinue Biblia useme hai. Hey, nyinyi mtu asiwadanganye. Tuchunge serikali. Tuchunge Ichung'wah. Tuchunge Kawanjiku. Tuchunge wa Muratha. Tushikane, tupendane. Boda boda watapata haki yao, wamama watapata haki yao. Kila mtu atakuwa na haki yake na tutaenda mbele wote kama taifa. Tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi, si mmesikia wanasema mimi sikuenda shule? Unafikiri watu walisema uongo? Mumai sikia mahali nilisema nilienda shule? Lakini ukikuja huko kwangu ninapanga maneno my friend. Kwa sababu ya ukarabati, unaelewa? Kwani nyinyi wote mlisoma? Si ni akina Ichung'wah tu ndio walisoma, walipata bahati wakasoma soma vizuri vizuri tu hivi. Lakini sisi wengine wote si ni oye oye. Ama ni aje watu ya oye oye ibu ainue mkono. Ah, basi unaona tuko wengi. So unaona nikisimama rais ndaangusha hawa. Kwa sababu watu ya oye oye ni wengi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Unajua sikia. Huyu kwanza niliokoa, alikuja huko kwetu ametolewa nguo yote. Na wakora wengine. Mtu alikuwa anauza tu mara, siku hizi ananipatia amri, fanya hii, fanya hivi. Unajua Ichung'wah huyu naibu wa rais alikuwa anasoma Moi University. Na siwezi toa pesa mbele yake. Mimi nasindikisha rais na yake. So usinitishe pesa, na pesa yangu sio kidogo kama ya kina Kororia. Unajua Kororia aliniambia, wacha nistake Kororia kwanza. Kororia aliniambia vile alikaa chini, ati sasa si nimeongea. Hata naomba Mungu mvua inyeshe hata nyinyi msiongee. Kororia ulisema hivyo, Kororia ameenda wapi? Na hiyo pesa yako kidogo hiyo ulete sahi. So asante sana.
Aya, tupigie Sudi makofi. Si ni wewe ulikuwa. Sasa si tuko na majority leader. Mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mutikugĩrĩrie ndĩmwĩre acoke na mbeca. Acoke na mbeca. O governor. Amesema kwanza nitulie nialike governor wa Uasin Gishu.
Anaitwa koti moja. Alichaguliwa akiwa na koti na akachaguliwa akakuwa nini? Simpigie gavana.